Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinajiri kitaifa na hata kimataifa. Pia hapa ni mahala ambapo unaweza ukafahamu ni yapi ambaye anazidi kuendelea, nani ambaye atakuwa anawania kiti fulani, ni maswala gani ambayo yameweza kutokea kwa sasa, ili tuweze kuhakikisha kwamba unakuwa na ufahamu wa kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo kama kawaida, wakati kama huu tunaungana kwenye kipindi hiki. Tumekuwa tukizungumza na watu wengi sana kutoka idara tofauti, wale ambao ni wakulima, wale ambao wanawania viti tofauti, lakini leo pia tupo na mgeni studioni ambaye nataka tuweze kujadiliana naye kuhusiana na maswala kadhaa. Je, ni kipi ambacho kimemfikisha katika studio zetu? Anatafuta nini? Na atakuwa anatupasha mengi na zaidi. Kwa hivyo ni wewe kuweza kuketi na kuwa na kalamu na karatasi na kufuatilia, na kama una swali lolote basi unaweza ukatuma kwenye nambari ambayo iko kwenye runinga yako, kisha tutakuwa tunayaangazia masuala hayo tunapoendelea na kipindi. Kwa hivyo tayari amefika studioni na ningependa kumkaribisha ajitambulishe, kisha tutakuwa naingia moja kwa moja kwenye mazungumzo. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante, Ivan.
Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Asante sana. Jina langu ni Terry, actually Teresa Chebet Maina, lakini marafiki zangu wali shorten hiyo jina ikawa ni Terry.
Mhm, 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 mhm,
Na sasa imekuwa ni jina ambayo inajulikana kama Terry, Terry Maina.
mhm. Okay. Okay.
Mm.
Watazamaji wetu wangependa kujua Terry Maina ni nani, kazaliwa wapi na kufikia sasa Terry anafanya nini?
Alright, asante sana.
Mhm, mhm,
Mimi nimezaliwa Dry's Farm, hapo Ainabkoi Settlement Scheme.
mhm, mhm,
Alafu nimeolewa Burnt Forest.
mhm,
Mimi nimezaliwa katika family ya kawaida kama ya kila mmoja wetu.
mhm, mhm,
Wengi wetu walizaliwa mashambani wakati huo.
mhm,
Mimi nimefika miaka sasa kama 50 hivi, nimepita 50 na nimeolewa miaka mingi kushinda 30.
mhm, mhm, mhm,
Kwa hivyo sasa wengi wetu waliozaliwa wakati huo walikuwa tuna maisha ya kawaida.
mhm, mhm,
Tunatembea shule bila viatu, tunanyeshewa, tunavaa ile gunia tunajiwekelea ili kusaidia na mvua.
mhm, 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 mhm,
Lakini tulijaribu na tumesoma.
mhm,
Mimi nimesoma, nikamaliza, nikafika mpaka university na mimi ni HR consultant.
mhm, mhm,
Lakini kwa wakati huu mimi ni chairman wa Kenya Girl Guides Association.
mhm,
Hiyo ni kazi ya kujitolea ambayo inasaidia wasichana na kina mama kuwapa nguvu na kuwafundisha wawe na uadilifu na uongozi na pia wawe na utu wa kujivalue wenyewe kama women.
mhm, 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 mhm.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Labda kwa sababu umegusia hilo, wewe ni chairman wa Kenya Girl Guide Association, labda kwa wanafunzi ambao wanaweza kuwa kwamba wanatazama na wazazi ambao watoto wao mara nyingi wamejaribu kuingia katika kikundi hicho, unaweza ukawaambia manufaa ya kuwa katika kikundi hicho ni yepi, kabla tujaendelea sana?
Mm-hmm.
Mhm.
Kenya Girl Guides Association ni movement ya wasichana na kina mama, na hiyo movement inasaidia sana kwa kuwa kutoka uchangani tunafundisha watoto wawe na value katika wao wenyewe kama wanawake, kwa sababu mara kwa mara tunajua ya kwamba msichana akiwa mkubwa labda hajafundishwa kuwa ako na value kama binadamu na ya kwamba anaweza kuwa kiongozi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo tunafundisha hao wawe na hiyo, na pia ile kitu ya muhimu ni wazazi kununua hiyo uniform na tuanze hizi teams katika shule ili watoto wapate hiyo mafunzo, kwa sababu what happens is tukiwa shuleni tuko na classes ya geography, mathematics and all that, lakini life skills tunafundishwa katika hizi programs kama Girl Guides.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo ni muhimu sana watoto waweze kujiunga na wazazi wawaruhusu pia watoto waweze kuhusika katika maswala kama haya.
Ni ya muhimu kabisa kwa sababu msichana yeyote ambaye ameingia katika Girl Guides hana budi bila kuwa ila kuwa kiongozi.
Mhm. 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 Mhm.
Kiongozi kwa sababu tunawafundisha utu, tunawafundisha uadilifu, that is integrity, na tunawafundisha kuwa ni mtu wa kuogopa Mungu na kufanya yale ambayo Mungu angependa sisi tuwe na Tunawafuata.
Mhm. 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 Mhm.
Pia tunawafundisha kuwa patriots, citizenship, ukuwe responsible, usitupe takataka kila mahali, uwe ni mtu wa kusaidia wengine, na pia uwe a servant leader ambaye anapatia service katika society. Kwa hivyo mtoto anakuwa ana grow na hizo skills, values, alafu tunawafundisha hand skills. Mtu anaweza kuwasha moto, kupiga kambi, vitu kama hiyo. Alafu inakuwa ni vizuri baada ya kujua mambo ya classroom, pia mambo ya maisha unajifunza hapo.
Okay. Swala tata kidogo tu kwamba wanasema kina dada wameweza kuangaziwa sana mpaka siku hizi tunasahau boy child. Labda unaweza gusia kidogo kuhusiana na swala hilo, alafu itakuwa vizuri ili pia kijana ajihisi kwamba hatujaachwa ama si kwamba sisi tunakandamizwa kwamba msichana ndiye anaonekana zaidi.
Nafikiri ya kwamba wao wanaosema ya kwamba boy child amegandamizwa ni kwa sababu washazoea kuona tu wanaume peke yao katika ile area ya leadership. Lakini watoto, msichana na mvulana ni sawa. Kwa mambo hapo mbeleni wasichana walikuwa hawapewi hiyo time. Lakini sasa tunawaleta hapo wawe the same na mvulana. Na sio kusema mvulana arudi chini, hapana. Lazima tuwape wavulana mentorship, wawe pia wanaume ambao wanaongoza. Kwa sababu jamii bila wanaume pia sio jamii. Na pia wale wasichana hata wakikuwa wakubwa na watapata wanaume wa kuwaoa, so unaona hapo kuna shida.
Okay.
Kwa hivyo jamii, a healthy society lazima iwe pia na wanaume na wanawake walio na usawa.
Okay.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, kama uko pale, mwanaume anasema kwamba hakuna yote ambaye anagandamizwa, ila ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na usawa, kwamba akina dada na wanaume pia tunaonekana kwamba tuko level sawa, maanake sisi sote kaumbwa na baba mmoja. Kwa hivyo ni vyema hali ya kuweza kuheshimiana. Tukisonga mbele, manake idara ambayo unasimamia hiyo, umezungumza kuhusiana na umuhimu wa kwenda camping, na wakati huu tumekuwa na janga la corona, na pia tukawa kwamba shule zikawa zinafungwa wakati fulani. Unaweza ukaangazia vipi kuhusiana na changamoto ambazo mlipitia haswa tukizingatia kuenea kwa virusi vya corona, na pia utoe wasia kwa Wakenya ambao wanakutazama, watu wa Ainabkoi na pia maeneo yote yale ambayo wanakutazama kuhusiana tu na janga la corona kwa jumla.
Asante sana. Janga la corona limetufikia na hili ni jambo ambalo hakuna mmoja wetu ambaye angezuia ila tu kupambana nayo, kwa sababu ilikuja ghafla, hatukuwa tunatarajia. Shule zilifungwa na katika Girl Guides tulianzisha programs online za Girl Guiding at Home to keep the children busy. Lakini shida ilikuwa ni vile watoto pia ambao hawana access to internet walikuwa hawapati hiyo, lakini tulijaribu tulivyoweza. Na tuliona ya kwamba pia wakati huo kulikuwa na gender based violence ya juu sana. Lakini Ministry ya Gender na Public Service na CS wetu Margaret Kobia alitusaidia sana kuja na ma programs ili kusaidia wanawake wakati huo. Kwa sababu nafikiri kulikuwa na pressure mingi wakati watu wanaketi nyumbani tu na labda kuna shida fulani, hiyo gender based violence ilikuwa imezidi wakati huo. Lakini sisi kama Girl Guiding Movement tulijaribu sana kuensure ya kwamba members wetu pia wako aware na wanavaa mask, wanafundisha wengine ili kuvaa mask pia. Mimi hata mwenyewe nilikuwa napeana mask at my own level ili watu wapate kuzuia hii janga la corona. Ni kitu ambayo hatukufikiria na ni vizuri sisi wote tuwe aware. Hata mpaka wakati huu umeona ya kwamba inaendelea kuwa na Delta, sijui variant gani inakuja, variant hii na variant ile. Ni vizuri tuendelee ku observe hizo protocols za Ministry of Health. Yeah.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, nipo naye Terry Maina ambaye anaendelea kuangazia baadhi tu ya maswala ambayo yanaendelea kitaifa, katika hali ya kuhakikisha kwamba wewe pia unapata ujumbe. Nataka tusonge katika level nyingine, maanake kulingana na jinsi ambavyo unazungumza, je, umewahi fikiria wakati moja swala hili la kuweza kuangalia ajenda ya akina dada, ajenda nzima ya eneo la Ainabkoi, Kuna siku umefikiria kwamba unaweza ukasonga juu upeleke level hiyo ya kusaidia watu katika level nyingine?
Okay. Napenda hilo swali kwa sababu sikuwa nadhania nitafika hapo wala hata nitaingia katika siasa.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini mimi ni kiongozi na yale masomo nimepata nikiwa tangu utotoni wangu na vile hii society imenisaidia, kwa sababu unajua huwezi kujitengeneza mwenyewe, society imecontribute to what I am.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo nimeangalia nikaona ya kwamba tuna changamoto mingi kijamii, kiuchumi, hata kifedha na hali ilivyo sasa inahitaji uongozi ambayo iko passionate, iko committed na iko tayari kukaa na wananchi ili kutafuta suluhisho za hizi changamoto.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeanza na kufanya matournaments na vijana nyumbani huko Ainabkoi, na wakati ulifika, wakati na interact na hawa vijana hata katika shule yetu ya Dry's Farm, nikaona ya kwamba tuko na mashida, wakina mama na families generally wako na udhoofu fulani katika income yao. Nikaona ni vizuri nitafute njia ambayo naweza kuingia katika uongozi ambapo tuko na ile platform na zile resources tutumie kwa njia ambayo itasaidia hii community yetu ili sisi wote tupate kuishi maisha ambayo ni ya at least standard sio mbaya sana.
Mhm. Mhm. Kweli.
Ehe.
Mhm. Kwa hivyo mwaka 2022 kuna kitu kizuri kinakuja?
Ndio, mimi mwenyewe nimeamua na ninaomba watu wa Ainabkoi wanipigie kura ili nitumie ile experience yangu nimepata kazini kwa miaka mingi na pia ile character yangu ya kuwa mtu mwaminifu na mtu wa kukeep promises na kuwa passionate about the community.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile commitment yangu nitafanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo ninataka kusema tu ya kwamba mara kwa mara nimeona wengine wanasema mama hawezi kuwa kiongozi ama labda wananitukana kwa sababu mimi ni mama. Ningependa kusema hivi, mimi ni Mkristo na nimeona wanawake wengi katika Biblia, hasa mmoja anaitwa Esther. Aliamka wakati mmoja kulikuwa na shida katika nchi ya Wayahudi na alisimama na aliambiwa na uncle wake ya kwamba labda hii ni wakati ambapo wewe unaweza simama na usaidie Wayahudi.
Kweli.
Kwa hivyo mimi nimeona hata neno la Bwana linatuambia wakati kuna shida, sisi wote tunatakiwa kuangalia jinsi ambayo tunaweza saidia. Kama wewe ni mama ama wewe ni mzee, ukiwa na hizi qualities unaweza za uongozi, unaweza fanya hiyo kazi.
Mhm.
Kwa hivyo ninasimama 2022 kama mjumbe wa Ainabkoi, member of the National Assembly.
Kiti. Assembly. Mpenzi mtazamaji, tangia tulipoanza kipindi nimekuwa na jaribu kujizuia sana, manake nilipomsikiza Terry akizungumza nikataka nimuite mheshimiwa, kumbe nilijua kuwa wakati mmoja atakuwa mheshimiwa.
Yeah.
Kwa hivyo sasa nina ruhusa ya kumuita mheshimiwa. Karibu sana, manake unajua watu wewe umesema kwamba umezaliwa kule, umelelewa kule, kwa hivyo unafahamu tatizo au shida ambazo watu wengi wanapitia, kwamba itakapofika baada ya uchaguzi mwaka 2022 kwamba sasa wanatangaza kwamba Terry ndiye mjumbe wa Ainabkoi. Ni kipi ambacho Terry unaahidi kwamba watu wa maeneo hayo utaanza kuangazia? Yale ambayo umetembea, umeangalia tatizo ambalo wanapitia, ni kipi ambacho Terry ataangazia pindi atakapoingia kwenye uongozi mwaka 2022?
Ivan, ninataka kukuambia ya kwamba umesema nimezaliwa huko, nimelelewa huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka kuongezea nimeolewa huko.
Wow.
Yeah. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye sijasonga, niko nyumbani tu.
Mhm. Kabisa. Aha.
Kwa hivyo shida zote nazielewa na watu wote nawajua, culture yetu ninaijua.
Mhm. Mhm.
Ninajua watu wa Ainabkoi ni watu ambao wanafanya bidii, ni watu ambao wanaamka mapema.
Mhm. Mhm.
Unaona hii hustler narrative ya Deputy President anatuambia ya kwamba hustler ni mtu ambaye anaamka mapema, alafu analala late, alafu anafanya sacrifices.
Mhm. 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 Mhm.
Hizo ni watu wa Ainabkoi wamefanya.
Mhm.
Lakini shida ni hivi sasa, barabara zetu ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Tunapanda viazi, Tuko na ng'ombe, tunawakamua, lakini hata produce yetu haifiki kwenye market kwa sababu barabara ni mbaya. Shule zetu pia zimedhoofika miaka mingi, kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa mtoto mdogo, wazazi wetu walijenga shule nyingi za harambee, kwa sababu wakati huo serikali ilikuwa after independence na shule chache, lakini wazazi walijenga hizi maharambee school, Ainabkoi Secondary, Kapngetuny Secondary, Kipkabus, hata Simoto yote ilijengwa na wazazi. Sasa shida ni hivi, maintenance ya hiyo shule na facilities za hizo shule, na hata kuja all the way mpaka town, nimeona mashule ziko na watoto kama 1,000, lakini facilities are not enough. Na ni vizuri mimi wakati nitakapochukua kiti kama mbunge, kwanza nitatengeneza mabarabara ili kila mtu ambaye anafanya bidii awe apate njia ya kwenda kuuza mazao. Pili, mtu ambaye anaenda nyumbani wakati mvua ikija kama sasa, hawafiki nyumbani wakati huu. Sasa wale ambao hawafiki nyumbani watafika nyumbani. Tatu, shule na basari ya watoto. Tutaweka facilities na tutawapatia watoto wote basari waende shule, kwa sababu uchumi imedhoofika, wazazi wengi wana shida. Lakini on top of that, bursaries na pia kusaidia wazazi wapate njia ambayo wanaweza kupata empowerment, ili wakifanya kazi yao wanaweza kuuza, waweze kufundisha watoto wao wenyewe, kwa sababu kila mzazi anapenda kuona mtoto wake ameenda shule na yeye mwenyewe amelipa hiyo school fees. Kwa hivyo hiyo kazi nitafanya, na pia kama itawezekana, hawa watoto ambao wamemaliza form 4 wote wapewe 100% loan waende colleges, kwa sababu hata sasa wazazi wanatafuta harambee ya kupeleka watoto college, na ingawa wakati wangu sisi tulikuwa tunapewa pesa mpaka boom, ilikuwa inaitwa boom ya pocket money ya kwenda shule. Hiyo tukirudia hapo, watoto wote ambao wamefika 18 wapewe loan waende shule, ili mzazi kazi yake tu itakuwa ni kumpatia makao na chakula. Ehe, hiyo nitafanya. Alafu mwisho na sio last is to make sure our youth ambao wako wamepata wamaliza shule, wengine wamepata skills lakini ujuzi fulani, lakini hawajapata nafasi ya kufanya hii kazi.
Kweli.
Yeah. So nataka ku ensure hawa vijana wamepata opportunities ili wawe useful, wafanye kazi yao.
Mheshimiwa, umezungumzia pale mwanzo kuhusiana na tournament ambazo umeweza kuandaa ambalo ni swala linaguza vijana, na unapata kwamba tournament zinaandaliwa baada ya wakati ule labda walipewa shilingi 50,000, 20,000, kisha inakwenda pale. Je, utafanya vipi kuhakikisha kwamba talanta hii unaweza ukaikuza ili baada ya tournament kama hiyo unaweza ukapata vijana wawili watatu hata wakaingia katika timu za kitaifa ama pia wakaweza wakacheza katika ligi mbalimbali, maanake vijana wengi wako na talanta. Utafanya vipi kuhusiana na swala hilo la talanta?
Aha. Kwanza hii constituency yetu ya Ainabkoi iko na baraka mingi sana. Na nilikwambia mimi ni mtu wa human resource. Human resource ni rasilimali ya binadamu. Na hiyo talent inatoka hapo. Tuna wakimbiaji na wale wenye kucheza mipira tofauti.
Kweli.
Na hiyo Ainabkoi Sports Association ambayo mimi ni patron yao, tunafanyanga talent search. Na nina vijana wawili ambao wameenda to the National League kutoka huko. Tutaendelea kufanya hiyo even more, kwa sababu kazi ya mjumbe ni pia kufanya lobbying at the national level ili watu walio katika constituency wapate hizi opportunities na hizi milango zifunguliwe kwao. Kwa hivyo nitafanya kazi na vijana not only in finding opportunities for jobs but also for talent, because hiyo ni njia ingine ambayo wanaweza kuji find themselves, wanaweza kuji express.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo vijana ambao wapo Ainabkoi, anasema kwamba talanta itaendelea kukuzwa kupitia kwa riadha, kupitia kwa soka na michezo yote ile. Kwa hivyo ni nyinyi kuweza kuketi na kuangalia, je, ipo sawa, mipango yake iko sawa, haswa kwenyu vijana ambao mnataka kukuza talanta. Basi kama mipango yake iko sawa, mwaka 2022 anasema kwamba usije ukamsahau. Utakapofika pale unaangalia talanta yako, unasema Terry alisema ataangazia.
Tuje, najua kwamba swala la kwanza utakuwa mtetezi wa akina mama, kwa sababu kwa njia moja au nyingine wewe ni mama, lakini kuna wazee wanakuangalia wanasema na sisi wazee labda mheshimiwa ametuandalia nini? Labda kwa wazee kwa kifupi tu, mpango ipi kwa wale ambao ni wazee?
Wazee wetu ni watu wa maana sana na tunawaheshimu kwa sababu mahali baba yuko ama mzee yuko hapaharibiki jambo, na mimi najua hivyo. Kwa hivyo nimeangalia nikaona ya kwamba wazee wengi wana mashamba na pia wana mifugo na wale walioko town hapa kama Kapsoya wako na mabiashara. Kitu ya maana wanahitaji capital ya kufanya kazi zao, na wale ambao wanauza wana mazao wapate market ya hiyo vitu yao na to form groups, kwa sababu nimeona county inapeana pesa za cooperatives na pia tuko na biashara loans katika national government. Hiyo yote tutafungua njia ambayo wanaweza access, wanaweza kupata hizi opportunities. Yes.
Okay. Nije tu kwa swala ambalo sijaona kama ni tatizo sana, lakini unaweza ukaliangazia pia swala la maji kwa watu wa Ainabkoi. Najua kwamba tuko na Eldowas ambao nadhani wako katika eneo lako. Labda mipango ni ipi kuhakikisha kwamba watu wa eneo lako watakuwa na maji wakati wote na ni maji safi?
Asante sana. Kwa sababu ninaweza kusema ya kwamba mimi nilipokuwa nakuwa, and I was growing up, Ainabkoi Settlement Scheme tulikuwa na tap water. Hatukuwahi kwenda mtoni kutafuta maji. Lakini ni ajabu kwamba tumerudi nyuma wakati sasa hatuna maji katika hiyo tap. Yet hii constituency yetu tuko na maji mengi wakati wa mvua. Kwa hivyo nita organize hii national agencies kama Rift Valley Water Services ili tupate kuconnect maji na watu wa nyumbani. Na ni njia ingine pia ya kupata maji ni kutumia hii maji ya mvua. To collect water, watu wawe na tank, hiyo maji unaweza tumia mpaka wakati mvua ingine inakuja. Na ni vizuri kwa mifugo pia tukiwa na maji. Lakini ya muhimu maji na stima, hiyo ni kazi ya mjumbe na nitapambana nayo nihakikishe ya kwamba tumepata maji katika hata pale mashinani.
Okay. Kwa wana biashara labda tugusie kidogo, maanake unajua kwamba tuna imani baada ya virusi vya corona labda economy itarejea katika ile ambayo tunasema kwamba 24 hours, na watu wengi watahitaji ile ambayo ni light mzuri, taa pale mashinani, kwamba wanaweza pia wakafanya kazi zao bila kuwa na wasiwasi wote. Labda kuna mipango yote ya kuweza kuangazia hilo?
Yes. Actually, mambo ya stima ni ya maana sana. Kwa sababu ukiwa na stima ndio tunaona national government walikuwa wanasema tunaweza fanya 24 hour economy.
Kweli.
Kwa sababu tukiwa na stima unafanya kazi bila kuogopa kama utashambuliwa ama utaona kazi yako vizuri. Na ni muhimu kujua ya kwamba serikali kuu iko na fedha ambayo inawekea kila constituency Rural Electrification Fund ili tutumie kwa kuconnect watu na kuconnect street lights. Hiyo ni kazi ya mjumbe na nitafuatilia hiyo kwa maanani ni ensure ya kwamba tumepata hiyo stima na ya kwamba wafanyabiashara wanaweza endelea kufanya biashara yao mpaka itakuwa jioni.
Kuna swala ambalo tume ya uchaguzi nchini IEBC ilikuwa inapendekeza kwamba kuna kiwango fulani ambacho kimetengwa kwamba ni fedha ambazo mnastahili kuweza kutumia katika kampeni. Ilifanya watu wengi wakaona kwamba ili kupata kiti lazima uwe na fedha nyingi. Labda unaweza zungumzia vipi kuhusiana na swala hilo mheshimiwa, kwamba watu wakikuona wananchi watatarajia kwamba mheshimiwa amekuja, tunataka tupe pesa. Inafanya kwamba tunaanza siasa yetu inakuwa yule ambaye alinipa pesa nyingi ndio nitampa kura. Zungumzia swala hilo na pia kuhusiana na fedha. Je, pesa ipo ya kufanya kampeni?
Hata mimi nashangaa kabisa kusikia IEBC imepatia president 4 billion. Ati ukitaka kuwa president lazima usiwe 4 billion.
Usipitishe.
Swali ni hili, hizo pesa zinatoka wapi?
Kweli.
Hata ukiwa mjumbe wa Ainabkoi nimeona wametupatia 14 million. Nashangaa unatoa hizo pesa wapi? Na hapo ndio kuna makosa. Nitasema tu hivi ya kwamba kiongozi anatakiwa kuchaguliwa kutegemea uwezo wake, Wa kufanya kazi, kuweka watu pamoja na ile commitment yake ya kuserve, sio kupeana pesa.
Kweli.
Mara nyingi tumefanya makosa kwa sababu yule mtu ambaye anatupa pesa nyingi ndio tunampa kazi.
Kweli.
Lakini kusema ukweli, unadhani hiyo pesa ametoa wapi
Na atarudishaje?
na atarudishaje? Na ujue ya kwamba tuna complain kila mara, tunasema ya kwamba kuna rushwa, kuna namna gani. Ni vizuri tujiulize. Hiyo swali siwezi jibu, nataka tu kuuliza mpiga kura. Wewe unafikiri mjumbe anatoa wapi pesa na atarudishaje? Hata IEBC ituambie. Hiyo ni kusema ya kwamba yule ambaye hana 14 billion Ainabkoi hawezi kuwa mjumbe, ama kama hauna 4 billion huwezi kuwa president. Hiyo ni kweli? Hiyo ni sawa?
Sasa.
Yeah. Mi sijibu, nauliza tu swali. Yeah.
Asante mpenzi mtazamaji, unapoenda kupiga kura, pigia kiongozi ambaye atakuletea maendeleo, bali usimpigie yule ambaye amekupatia fedha nyingi. Tukimalizia swala hilo, manake hili ni swali la sekunde tu kuhusiana na swali la siasa, chama.
Oh, chama changu ni UDA.
UDA.
UDA chama cha, yes, na mimi nasimama mama na kazi.
Kazi ni kazi.
Na ni kwa sababu nimesema hustler ni yule mtu ambaye anaamka mapema, analala late, anaweka bidii kwa kazi yake. Ili leo ukiwa uko na wheelbarrow, kesho kuna pikipiki. Siku ingine uko na pickup.
Kweli.
Unaenda tu hivyo. Ehe.
Itakuwa sawa. Naambiwa kwamba nimesalia na dakika 2 na niko na swala ambalo ni tata, nataka uweze kuliangazia alafu utoe kauli yako ya mwisho. Manake una maono mazuri ya kuweza kusaidia watu wa Ainabkoi, na wengi wakawa wanasema kwamba unahisi kwamba endapo katika chama cha UDA, manake itakuwa ni kazi pia kupata tiketi ya chama hicho ikizingatiwa na mandhari ambayo unatoka, labda una kwamba iwapo utapata tiketi ya UDA, kuna vile utahakikisha umefika kwa debe ili maono haya yasikufe huku chini.
Ninaamini ya kwamba UDA itakuwa na fair elections. Itakuwa na elections ambayo itapatia kila mtu nafasi sawa. Kwa hivyo mimi nisipochaguliwa wakati huo, nafikiri nitakubali matokeo kwa sababu naamini chama changu itakuwa chama cha bila mapendeleo.
Okay.
Yeah.
Asante. Mpenzi mtazamaji anasema kwamba anakuja mwaka 2022, chama anasema ni UDA. Wewe ni kuweza kuchagua kwenye nomination, mpe kura afike na maono haya kwenye debe na aweze kunyakua kiticho. Sekunde 30. Ujumbe wako wa mwisho kwa wakazi wa Ainabkoi, ukiangalia kwenye kamera hiyo uambie kitu, alafu itakuwa vizuri tumalizie.
Okay. Watu wa Ainabkoi ninawaomba mnipigie kura. Mimi ni kiongozi ambayo Ainabkoi imekuwa ikingojea. Nitafanya kazi mzuri ya kuangalia shida zetu na pamoja tutafanya kazi ili Ainabkoi iwe constituency ya example mzuri katika nchi yetu ya Kenya. Asante.
Asante mpenzi mtazamaji, nimekuwa naye Mheshimiwa Terry Maina ambaye anasema kwamba mwaka 2022 anakuja kwenu kama mama. Wewe angalia mama kazi yake ni ipi? Kazi yake ni nzuri pale nyumbani kama iko sawa. Anasema kwamba tafadhali mwaka 2022 usije ukamsahau. Angalia maono ya mtu, mwangalie kile ambacho atafanya, na tuhakikishe kwamba tunaweka watu wote wanakuwa kwenye level sawa. Tusiangalie huyu ni mama, huyu ni mzee, bali tuweze kuchagua mtu ambaye ataleta uongozi ulio bora katika eneo letu ili tusije tukalia sana. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Bye bye for now.